Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni Mei 22, 2019 na gazeti la Habari Leo, habari kubwa inakwambia JPM wataka wa Tanzania kuthamini vya kwao, ndio habari kubwa kwenye gazeti hili. Gazeti la Uhuru linatuambia Magufuli awashukia vigogo mashirika 250. Gazeti la Tanzania Daima, Membe atesa kambi ya JPM. Gazeti la Mwananchi lenyewe linatuambia mbinu kuepuka jela ya siku 7 na faini ya 30,000 mifuko ya plastic. Habari kubwa katika Nipashe ikiwa inatuambia JPM aagiza mawaziri kuwa na line za TTCL. Majira lenyewe linatuambia Mpina afanya mageuzi makubwa mifugo na uvuvi. Mwanaspoti pamoja na Champion yenyewe anatuambia kuhusiana na ubingwa wa Simba, lakini Tifa amweka pabaya familia ya Mondi. Hizo ndizo habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania, lakini nikupe good news kwako wewe Mtanzania ambaye upo karibu na Millard Ayo. Nikwambie tu app ya Millard Ayo iliyofanyiwa marekebisho na kuwa nyepesi zaidi kukupatia habari kiganjani mwako. Kama una simu ya Android, sasa ipo tayari Google Store. Cha kufanya, bonyeza link ambayo iko kwenye bio ya Millard Ayo uweze kuipata app hiyo kama unatumia simu za Android. Nianze na gazeti la Majira. Mpina afanya mageuzi makubwa mifugo na uvuvi, atangaza neema kwa wafugaji nchini, viwanda vikubwa vya nyama kuajiri wa Tanzania 7,000, bilioni 4 kununua meli za uvuvi, aleta aueni kwa wavuvi. Ripoti maalum, baba atuhumiwa kuchezea nyeti za mwanae kwa kidole gesti. Rais Magufuli ataka taasisi za serikali kutumia huduma za TTCL, lakini Zitto afichua vijana wanavyotumia oili kubaka. Soma hotuba ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya makadirio ya mapato na matumizi ya fedha 2019-2020. Baba wenzake mahakamani kwa kuua mtoto wake. Katika ukurasa wa nyuma, Simba bingwa ligi kuu Tanzania bara kuwapa raha mashabiki dhidi ya Sevilla kesho. Gigimane amfungukia Dudubaya, Ruvu Shooting walia na waamuzi TPL, Zaera watakaomrithi Makambo usipime. Ni gazeti la Majira hili. Gazeti la Nipashe, JPM waagiza mawaziri kuwa na line za TTCL. Mwalimu matatani sakata la mtihani, lakini wapigwa stop matumizi ya nguvu mifuko ya plastic. Mpina atangaza neema ajira kufuta tozo mifugo. Ni gazeti la Nipashe. Katika upande wa habari za michezo, Feitoto sasa anukia Azam, Simba bingwa aliyestahili. Auzem aogeshwa uwanjani, sherehe Singida hadi Dar wakiwai Sevilla Taifa. Pogba, Hazard, Mbappe ndani ya Real, Bale Isco nje. Ni Nipashe hilo. Gazeti la Mwananchi linatuambia mbinu kuepuka jela siku 7 na faini 30,000 mifuko ya plastiki. Habari hii kwa undani wake inapatikana katika ukurasa wa 3. Wiki ya simanzi, vifo 5 nchini. Ali Juma Shamuhuna, Hassan Ngwilizi, Tamim Ferej na Thomas Molele. JPM apokea gawio TTCL, atoa maagizo, lakini Rukwa na Katavi wageukia kilimo cha kisasa. Tozo za kilimo na uvuvi kufutwa. Siasa, Lucy Malegeli, wapinzani tutatoboa uchaguzi 2020. Jaji auawa na nyoka akiwa likizo Zambia huko. Katika upande wa habari za michezo, Simba Sports Club mabingwa. Kuna coach picha hapo ikiwa inaonyesha wachezaji wa Simba wakiwa wanamwagia maji kocha wao. Tanzania Daima, Membe atesa kambi ya JPM, aundiwa zengwe mikakati ya kudhibitiwa. Zitto Kabwe Lugola wanyukana bungeni, Nape aapa kufa na korosho. Magufuli awalazimisha viongozi kutumia TTCL, bilionea amkana mwanae kisa mali. Katika ukurasa wa nyuma ni mnyama tena, champion 2010, 2014, 2019, Yanga kulinda heshima tu leo. Sevilla yaiteka da, Faiza Ali sasa amrudia Mungu. Ni Tanzania Daima hao katika ukurasa wao wa mbele. Gazeti la Uhuru, Magufuli awashukia vigogo mashirika 250, awaagiza kuwasilisha gawio la serikali kufikia Julai. Hakuna na TTCL kuendelea kuingiza faida mabilioni. Msisitizo, Dr. Shein akemea wanaopandisha bei futari kiolela, lakini wabunge wasisimka kwa kasi utekelezaji sekta ya mifugo na uvuvi.
Mtafiti afichua mambo mazito ya afya ya uzazi kwa wanaume, ni gazeti la Uhuru hilo. Katika ukurasa wa nyuma, ubingwa wa baki Simba, Kagere Boko waifyeka Singida United na mfua shangwe tupu, ajibu Dante Ngasa majanga Yanga, lakini Sevilla dimbani kesho. Ni gazeti la Uhuru hilo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, anatuambia JPM wataka wa Tanzania kuthamini cha kwao, tozo 10 kero sekta ya mifugo kufutwa, lakini abaini hujuma TTCL apokea gawio la bilioni 2. Ni President JPM huyo. Ukikutwa na mfuko wa plastiki jela siku 7. Mbarawa atoa onyo kali kiwanda cha mabomba. Lakini katika ukurasa wa nyuma, Simba bingwa 2018 2019, Yanga Mbeya City ni heshima, PSG asema Mbappe haondoki. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Risasi, Tifa aiweka pabaya familia ya Mondi, Zari aonywa apewa ushauri mzito. Meneja acharuka Mobeto kuama mjengo wa kifahari. Hilo ni gazeti la Risasi. Katika ukurasa wa nyuma, timbwili zito, Njemba demo zichapa baada ya kutoka gesti. Zamaradi, mume wangu hana jeuri ya kuniacha. Ni gazeti la Risasi. Mama amtafuta mwanaye miaka 20, lakini Lin afungukia kuvaa vigodoro. Gazeti la Risasi. Champion, this is Simba, kazi kwisha. Simba yabeba ubingwa kibabe. Kagere anatisha, Niyonzima avunja rekodi, mzungu aloa maji. Gorofa la Samatta noma, lina msikiti ndani. Ajibu atembea na mkataba wa Yanga Sports Club. Usajili mpya Simba usipime, Oku ya lamba miaka 3. Zahera aweka hadharani mastaa 8 anaowataka. Ili ni Champion. Fainali Europa rasmi, Arsenal ya mtoa wa kikosini Mkhitaryan. Mourinho, Cristiano Ronaldo kanambia nirejee uwanjani. Kocha amtibua Mbappe PSG, Madrid wapo mguu sawa. Hili ni Champion hilo. Nihitimishe na Mwanaspoti. Singida 0 Simba 2. Kwisha wamebeba tena Kagere. Ameweka kicheko. Samatta naondoka Genk naenda England. Ni gazeti la Mwanaspoti hilo. Katika ukurasa wa nyuma, Manchester ya Blue. Hilo ndilo gazeti la Mwanaspoti. Koulibaly, ngoma bado ngumu Manchester United. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Katika upande wa habari za michezo, habari kubwa ni kuhusiana na ubingwa wa Simba. Katika upande wa habari za hard news ni kuhusiana na Rais Magufuli kupokea gawio. Mimi ni Pasco Mwakioma.